Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote na rehema zake na baraka zake. Watu wa Mungu ambao tuko pamoja, mmekuwa mkinifuatilia katika masomo haya yanayohusiana na nyakati za mwisho. Nawasalimia kwa jina la Bwana wetu Mungu wa pekee aliyeumba kila kitu, mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Nawasalimia kwa jina lake. Naitwa Nabii Eliya au Nabii Ilyas, nikizungumza nawe kutokea hapa nyumbani kwangu Kibaha Misugusugu, mkoa wa Pwani katika nchi yetu ya Tanzania. Nawakaribisha watu wa Mungu wote na wapenda wote mnaofuatilia darasa zetu kupitia WhatsApp, kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia namna yoyote ile, maadamu unatufuatilia. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa nasi kwa sababu huu ni wakati wa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu Kristo, Masihi Isa mwana wa Mariam, ndio mkombozi wa watu wote duniani. Ndugu yangu, chukua maamuzi sahihi sasa kumkiri kwamba yeye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya jambo muhimu sana na uamuzi wa muhimu sana kwa nyakati hizi tunazoishi. Usidharau hiki kitu mpendwa. Huenda rehema za Mwenyezi Mungu zikakushukia kupitia haya maneno ninayoyazungumza na ukachaguliwa kuishi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao unakuja muda si mrefu, utakaoongozwa na mfalme wa wafalme, Lion of Judah, Jesus Christ au Masihi Isa bin Mariam. Karibuni katika darasa la leo, ambapo leo ni siku maalum sana kwa ajili yako mtu wa Mungu, na kwenda kuzungumza nawe. Mungu anakwenda kuzungumza nawe kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Eliya, mtangulizi wa Jesus Christ, ambaye amepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu kwa lengo la kuhubiri, kutengeneza njia ya Bwana Yesu Kristo ambaye anakuja muda si mrefu. Leo nitakuwa nawe katika somo hili ambalo litakuwa refu kidogo, tutakwenda tunapumzika, lakini tunaenda kujifunza habari za ufalme wa Mungu. Nini maana ya ufalme wa Mungu? Ndio somo ambalo tutajifunza kwa siku ya leo. Kama kuna jambo muhimu sana katika maisha unayoyaishi hivi sasa, ni wewe kutambua kwamba dunia iko katika kipindi cha nyakati za mwisho. Unajua kuna watu wanaishi hawaelewi time, hawafahamu nyakati, dunia hii inaendaje, ilitoka wapi, iko wapi. Mambo mbalimbali yanatokea katika dunia hii, lakini hawafahamu hii dunia inaenda wapi. Wana programu habari za miaka 100 mbele, wanafanya investment kubwa wakiamini miaka bado ipo mingi. Sasa ni kwa sababu ya kutofahamu maandiko. Lakini wewe mtu wa Mungu ambaye unafuatilia darasa hizi za mtumishi wa Mungu Nabii Eliya, jambo kubwa ambalo unatakiwa kulijua na kulifundisha kwa watu wako unaowapenda, watu wafahamu kabisa kwamba dunia hii iko katika kipindi cha nyakati za mwisho, na matukio mengi yote yanayotokea, kila unaloliona linatokea katika dunia hii, hasa matukio makubwa makubwa, yote ni yanatimiza unabii, maneno ya manabii waliopita miaka zaidi ya 2000 yanatimia katika dunia hii, lakini kwa bahati mbaya watu wengine wamelala. Kwa hiyo jambo kubwa ninalokusihi na kukusisitiza na kukuomba mpendwa, tambua kwamba tuko nyakati za mwisho, na kila unachokiplani kukifanya usisahau kwamba dunia hii tuko nyakati za mwisho, vifo vimesogea karibu sana wapendwa. Kama dunia iko nyakati za mwisho, yako matukio makubwa lazima kwanza yatokee kabla ulimwengu haujafika mwisho, kabla maisha ya wanadamu hayajafika mwisho. Mpendwa, tukio kubwa ambalo linalosubiriwa la kwanza kubwa ya matukio yote ni kurudi kwa Mwokozi wa watu, mpendwa wa watu, Roho wa Mungu, neno la Mungu, Lion of Judah, mfalme wa wafalme, Masihi Isa mwana wa Mariam anarudi duniani. Na atakapofika hapa duniani ata establish physical kingdom, atasimamisha ufalme wa Mwenyezi Mungu wa kimwili, physical. Ata rule the world. Jesus Christ atatengeneza one government system dunia nzima na ata rule the world kutokea katika mji wa Jerusalem au Quds. Kwa hiyo pale Jerusalem pale ndipo patakapokuwa makao makuu ya Jesus Christ kutawala dunia nzima. Na huu ufalme, wapendwa, utakuwa wa millennium, zaidi ya miaka 1000 watu wataishi na hakutakuwa na kufa. Haleluya. Hakutakuwa na kufa mpendwa. Yaani tutaishi na Jesus Christ miaka 1000. Na wapendwa, mimi ndio mtangulizi wake. Ukisoma ile Ufunuo 11 mstari wa 3, Jesus alisema kwamba nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili ambao watatoa unabii siku 1260. Mtu yoyote ambaye atasema yeye ni nabii Eliya, one of the criteria kwamba wewe ni nabii Eliya, usife mpaka umekutana na Jesus Christ. Kwa sababu kama unamtengenezea njia Bwana Yesu, lazima umkabidhi jukumu. Kwa hiyo mimi bosi wangu ni Yesu Kristo, ndiye anayenielekeza. Mungu wa pekee aliumba mbingu na nchi ndiye anayenielekeza kila ninachokwambia, kila ninachokifanya mpendwa, naongozwa tu kwa rehema za Mwenyezi Mungu ili uweze kupata huu ufunuo. Kwa hivyo mashahidi hawa mmojawapo ndo mimi, na lazima nitakutana na Jesus Christ physically hapa duniani. Kwa hiyo sio na wasiwasi kama unafikiri mimi labda nabii fake, subiri tu, na muda wangu mimi ni siku 1260. Kama nasema uongo saizi ni kama nimemaliza mwaka mmoja na nusu nimejitambulisha kama nabii Eliya. Almost miaka miwili ndio imebaki kujulikana kama mimi mkweli au sio mkweli. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi kwa sababu usifanye game of chance, usifanye nini? Usifanye game of chance, wanasemaje? Usitabiri. Usicheze bahati nasibu mpendwa. Ukinimisi mimi, ukimisi haya maneno ninayozungumza, umemisi Jesus Christ. Umemisi ufalme wa Mungu atakao establish. Zaidi na huruma tu kwamba utatekwa na mpinga Kristo. Jesus alisema hata wateule watadanganywa na mpinga Kristo. So be careful kwamba rehema ya Mungu kwa wanadamu waliopo hapa duniani ni kumtanguliza nabii Eliya, ni kuimwaga spirit of Elijah kwa watu wote wa Mungu. Watakuwa connected na kiongozi wao atakuwa ni nabii Eliya mwenyewe. Mtu yoyote anayezungumza habari za ujio wa Eliya, ujio sore wa Jesus Christ, anafanya hayo kwa mamlaka ya spirit of Elijah. Mwisho wa siku mimi ndio nitakayeongoza the whole world habari za Jesus Christ. Huu ni wakati wa ufalme wa Mungu unaokuja duniani. Kwa hivyo mimi ndio sauti ya mtu aliaye nyikani, mpendwa, naitengeneza njia ya Bwana. Kila bonde litasawazisha. Maana kusawazisha bonde, kuwaingizia waasi akili za wenye hekima. Hii ndio kazi ya spirit of Elijah. Kwa hivyo mpendwa, nimesimama kidogo hapa dakika mbili hizi nikueleweshe kwamba haya mafundisho ninayoyafundisha ndio Jesus Christ anakuja katika maisha yako. Ukimisi haya mafundisho haya sasa hizi ninayoyafundisha, mpendwa, utajuta majuto ambayo yatakuwa ni ya milele. Sasa kwa kuwa Jesus Christ anarudi, ataestablish na atasimamisha utawala hapa duniani, physical kingdom, government system. Alisema Jesus Christ, kabla yeye hajaja duniani kutatanguliwa na utawala wa mpinga Kristo. Waraka wa pili wa Paul kwa Wathesalonike sura ya 2 kuanzia mstari wa 3 nasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, na akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mpendwa, mtu yoyote asikudanganye Kristo kwamba ameshakuwepo hapa duniani mpaka mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi ambaye anaitwa Antichrist, Waislamu wamuita Masihi Dajjal. Lazima atokee, a rule the world from Jerusalem. Lazima ipatikane kwanza. Kabla ya ufalme wa Mungu unakuja ufalme wa shetani, wenyewe wanaita New World Order. Antichrist atatawala dunia, ndio kinaitwa kipindi cha dhiki kuu kilichosemwa na Nabii Daniel. Kwa hiyo kwa miaka 7 ya dhiki ambayo watu wataishi chini ya utawala wa Antichrist. Watu wanazungumza habari za unyakuo, watu wa Mungu watakuwa wapi? Watanyakuliwa kwenda mawinguni? Watanyakuliwa kwenda wapi? Hili ni somo tutakalo kuja kulifundisha baadaye. Maana hapa napo pana uongo mwingi wa habari za unyakuo. Watu wamefundishwa mafundisho ya uongo sana habari za unyakuo. Tutakuja kuzungumza kwamba kipindi hiki cha utawala wa New World Order kitakachoongozwa na Antichrist na mpinga Kristo, watu wa Mungu duniani watakuwa wapi? Wataenda kumlaki Yesu Kristo mawinguni au watakuwa wapi? Yote haya tutakayokuja kuyazungumza. Lakini nalotaka kulisema ni lipi mpendo? Jesus Christ kabla hajaja lazima kwanza kutanguliwe na kipindi cha dhiki, kipindi cha mateso. Dunia nzima, the whole world. Mateso yatakuwa makubwa sana. Jesus Christ anasema ni mateso ambaye hayajawahi kuwepo duniani toka dunia imekuwepo. Kwa hivyo be careful mpendwa. Hii ni wokovu kwako. Haya maneno ninayozungumza ni wokovu kwako. Mkiri Bwana Yesu kwamba ndio Mwokozi na ndio Mwokozi wa maisha yako, na ujue kwamba kwa kukiri hivyo kwa sasa hizi na nyakati hizi Yesu alikwambia ufanye nini. Lakini jambo la pili ni kwamba baada Yesu Kristo, baada ya huu utawala wa shetani wa mpinga Kristo kuwa established, kusimamishwa katika dunia hii ambao unaitwa New World Order, ndipo Jesus atakuja. Atakapokuja Jesus Christ ata establish physical kingdom, kingdom of God katika dunia hii. Mungu atatengeneza system, government system kama ya Daudi. Atatengeneza system ya utawala kama ile ya Daudi. Atatawala Yesu Kristo kutokea Jerusalem na utawala wake utaenea duniani kote. Tukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 15 inasema, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Kwa hivyo Jesus Christ atashuka hapa duniani, ata rule the world, atamwangamiza mpinga Kristo na utawala wake kwa pumzi ya kinywa chake. Watu wa Mungu watamlaki Jesus Christ, wataishi naye, na watu wa Mungu wengine watafufuliwa, watakuja kuishi naye. Jesus ata rule the world kwa muda wa zaidi ya miaka 1000. Mpendwa, don't miss this chance. Maisha ya dunia mpendwa, yasikudanganye ukapoteza huu wakati. Dunia imefika mwisho na hali ni mbaya ya mambo yanayoendelea hivi sasa duniani. Ni wakati wa kumrejea Mungu na kusikiliza neno la Mungu linakuelekeza nini katika programu zako za maisha mpendwa. Lakini Jesus Christ alieleza vizuri kwamba before, kabla ya haya yote ya utawala wa mpinga Kristo, ya utawala wa Yesu mwenyewe kuja duniani, jambo litakalotanguliwa kama rehema, kama neema kwa wanadamu ni injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa kwanza. Kwa hiyo the first thing kufanyika kabla ya haya yote, World War 3 haiwezi kuanza sasa hizi, Armageddon haiwezi kuanza sasa hizi. Matukio makubwa makubwa mazito ya matetemeko ya ardhi kama yalivyotabiriwa hayawezi kutokea. Kwanza ihubiriwe injili ya ufalme wa Mungu duniani kote. Ukisoma ile Gospel of Matthew, ile injili ya Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 14 inasema, tena habari njema ya ufalme wa Mungu. Yani habari njema maana yake ni injili. Neno la Mungu linasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho mpendwa utakapokuja. Neno la Mungu ndivyo linatuelekeza hivyo. Kwa hivyo kabla mwisho haujaja, jambo muhimu ni kwamba lazima kwanza ihubiriwe injili au habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe. Na mtu mwenye spirit of Elijah ndiye anaifahamu habari ya ufalme wa Mungu. Na nimekuwa nikifundisha hapa wapendwa, kwamba kuna two gospels, kuna two gospel. Kuna tofauti kabisa kati ya injili ya ufalme wa Mungu na injili ya Kristo. For almost 2000 years, kwa zaidi ya miaka 2000 toka Yesu aondoke na wanafunzi wake, injili ya ufalme wa Mungu haihubiriwi. Watu wanahubiri leo makanisani injili ya Kristo. Sijawahi kusikia, niliwahi kusikia mtumishi wa Mungu mmoja hapa Tanzania, lakini naye alianza akaacha, lakini bado na hata hivyo alikuwa anakosea sana. Lakini nachotaka niwaambie wapendwa, kwa hapa Tanzania ninavyosoma, nikasikiliza kwenye ma social media, nikafuatilia watumishi mbalimbali mahubiri yao, hakuna hata mmoja ambaye anasikika hapa Tanzania anahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, nisikilize vizuri sana. Hii ni agizo la Yesu kwamba kabla ya haya dhiki kuu haijaanza, lazima uhubiriwe habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa maana ya kwamba yule ambaye ataidharau, yule ambaye ataipuuza hii habari njema, imekula kwako, kama vijana wanavyosema mpendwa. Sasa huu sasa kama nilivyosema kwamba Yesu Kristo alisema nyakati za mwisho zikifika ni wakati wa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Baada ya kuwa umemkiri Bwana Yesu kwamba alizaliwa bila baba, alikufa, akazikwa, akafufuka. Ukimkiri kwamba damu yake iliyomwagika pale msalabani imeukomboa ulimwengu na we mwenyewe ukiwemo, mpendo, unakuwa umeokolewa, umeokoka, umekuwa saved, umefanyika kuwa mwana. Na kama umefanyika kuwa mwana, mpendwa, wewe huwezi kushindwa na nguvu za giza hata siku moja. Usitishwe na wachawi. Maradhi kwako, pressure zinakusumbua mpendwa, toka huko. Dawa ya sukari sio madawa haya mnayokunywa. Dawa ya matatizo ulionayo yote ni deliverance ya neno la Mungu. Na neno la Mungu ni lipi? Ni kujua Injili, habari njema za ufalme wa Mungu. Ukizijua hizi mpendwa, umepona matatizo yako mengi. Sasa mpendwa, tuingie sasa kwenye darasa la leo. Sasa yale ule ulikuwa ni utangulizi wa madarasa na masomo ambayo nimekuwa nikiyafundisha. Nilikuwa nasisitiza katika yale ambayo nimekuwa nikiyafundisha. Mpendwa, sasa leo rasmi naanza kukufundisha wewe, kukupa habari ya ufalme wa Mungu. Nini maana ya ufalme wa Mungu? Sasa ili uweze kufahamu maana ya ufalme wa Mungu au injili ya ufalme wa Mungu, lazima kwanza ujue kwa nini Yesu alikuja hapa duniani. Mpendwa, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asipotee. Jamani, kwa nini watu wanapotea leo na wanamwamini Yesu Kristo? Kwa nini nguvu za giza zinawasumbua watu wakati wamemwamini Yesu Kristo? Kuna maarifa yamekosekana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bali awe na uzima wa milele, kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa nini Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee? Unajua mtu akisema nimemtoa mtoto wangu wa pekee, yani hana mtoto tena huko. Ile roho yake ndiye aliileta duniani. Kwa hivyo kila atakayemwamini huyu atapotea na atakuwa na uzima wa milele. Swali linakuja, kwa nini Mungu aliamua kumleta mwanaye wa pekee hapa duniani? Wakati kabla ya Yesu Kristo, ukifuatilia nyuma huku, kuna watu wengi waliishi, kuna manabii wengi wakubwa. Yuko Nabii Daudi, yuko na mwanaye Suleimani, yuko Musa, yuko Nabii Ibrahim, yuko Nuhu. Ziko habari za Adam na watoto wake. Jamani, watu walikuwa wamesha kuwepo wengi. Ina maana huko nyuma Mungu hakuupenda ulimwengu?
Mungu hakupenda ulimwengu, hawa watu wote hakuwapenda mpaka alivyokuja kupenda hawa watu wote ambao tunaishi baada ya Yesu kuondoka duniani. Kuna maarifa mpendwa unatakiwa uyaelewe. Sasa kwa nini Yesu alikuja duniani? Neno la Mungu linasema katika ile Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Sura ya 17 mstari wa 3 unasema mpendwa, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Watu Mungu anamjua, lakini hawaelewi kwa nini Mungu alimtuma Yesu Kristo. Kwa nini Mungu alimtuma? Umjue Mwenyezi Mungu, umjue Mungu wa pekee, Mungu wa pekee. Hilo neno utakuja kulizungumza kwa Kiarabu utashangaa sana maana yake. Mungu wa pekee kwa Kiarabu maana yake ni, nitakuja nieleze siku nyingine. Lakini ninachotaka nieleze ni nini? Kwamba wamjue Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa Yesu Kristo alitumwa na Mungu wa pekee kufanya nini? Hili ndilo jambo la msingi nalotaka kufundishwa mpendwa. Anayeweza kutujibu hili ni Yesu mwenyewe. Mwenye majibu ya kutuambia alikuja hapa dunia, alikuja kufanya nini, ni Yesu mwenyewe. Na sisi tutamuuliza Yesu, Bwana Yesu Mwokozi wa maisha yetu, Bwana, hebu tuambie ulikuja hapa duniani kufanya nini? Ndugu zangu, kila kitu kina kusudi na lengo. Hata wewe unaishi duniani una malengo yako. Hata mtu anapokwenda kusoma anakwenda na malengo yake. Mtu anapoanzisha biashara ana malengo yake. Awamu ya tano ina malengo yake. Serikali ya awamu ya tano ina malengo yake, ina dira yake, ina vision yake. Serikali ya awamu ya nne ilikuwa ina malengo yake, ina mission yake, ina vision yake. Hata Jesus Christ alikuwepo na kusudi lake, na ilikuwepo mission yake, na ilikuwepo vision yake. Sasa do you know the mission statement of Jesus Christ in this world ilikuwa ni nini? Leo tutaiona mission statement ya Jesus Christ katika hii dunia. Hebu tusome katika ile Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Tutaelewa mission statement ya Jesus Christ. Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 inasema, wapendwa, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. This is the mission statement of Jesus Christ. Jesus Christ, kauli yake ya kwanza, ukisoma katika kitabu cha Marko ndo patamu. Ukisoma katika kitabu cha Marko ndo unaelewa, unasikia raha zaidi. Mission statement katika ile sura ya kwanza, Marko sura ya kwanza mstari wa 14. Marko sura ya 4 sura ya kwanza mstari wa 14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema. Akaenda Galilaya. Ilikuwa ni baada ya ministry ya John the Baptist kufa, kumalizika, alipokamatwa akawekwa gerezani. Jesus akasimama, akaanza kuhubiri. Mission statement yake ilikuwa ni nini? Ni kuhubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo kuna ufalme wa Mungu ulikuwa umekaribia, lakini present, kwa wakati huu mnachotakiwa kufanya nini? Ni kutubu. Hii ndiyo Injili, hii ndiyo habari njema. Ina vitu viwili, ina toba na ina ufalme wa Mungu. Lakini toba ni ya wakati huu, ufalme wa Mungu umekaribia. Kingdom of God is at hand. But now repent. Ukisoma kwenye Amplify, kwenye Bible ya Kiingereza ndo nasikiaga raha sana. Lakini wapendwa, ninachotaka kuambia, this is the mission statement of Jesus Christ. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo Jesus alileta vitu viwili hapa. Alileta toba, alileta ondoleo la dhambi, na alileta ufalme wa nini? Ufalme wa Mungu. Upo mpendwa hapo? Hiyo ndiyo mission, hilo ndilo kusudi la Mungu kumleta, kupenda ulimwengu, kumtoa mwanawe wa pekee ili watu watubie dhambi zao, lakini watu waishi katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, raha kweli. Lakini nasikitisha leo watu wametubia lakini hawaishi kwenye ufalme wa Mungu. Giza liko pale pale linawatesa. Yaani moyo wangu unasononeka sana kuipata neema hii ya kumkiri Bwana Yesu na kumjua Bwana Yesu kwamba ni Mwokozi, alafu unaishi maisha ya shida. Ni hatari sana mpendwa. Badilika mpendwa kiakili. Kwa hivyo Jesus Christ came in this world for the purpose of establishing kingdom of God in this world. Yani lengo la Mungu kumleta Jesus Christ ni to establish physical kingdom of the world. Ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo mission statement ilianzia pale kwamba kwanza tutubie. Kupata ufalme wa Mungu, criteria ikawa kwanza ni toba. Toba gani? Kumkiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Ndio ilikuwa kwa wale Wayahudi, kwamba wamkiri kwamba Masia waliokuwa wanamsubiri ndio huyu, Kristo ndio huyu. Ukimkiri yule, ulikuwa unafanyaje? Umetubia. Sasa unachosubiri wewe ni ufalme wa Mungu. Yeye mwenyewe Jesus Christ anaeleza, ukisoma katika ile Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 43, Jesus Christ anasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Haleluya mpendwa. Jesus alitumwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Toba ilikuwa ni bridge, ni njia ya kuelekea ufalme wa Mungu. Sasa leo tunataka tujifunze ufalme wa Mungu ni upi? Maana kuna watu wanasema sisi mbona tushapata ufalme wa Mungu. Huna mpendwa, wewe sikiliza. Kwa sababu Yesu ungelikuwa una ufalme wa Mungu asingesema ihubiriwe nyakati za mwisho. Tena again, habari njema za ufalme zitahubiriwa kama ushuhuda kwa mataifa yote. Manake hiki kitu hakikuwepo mpendwa. Kama kingelikuwepo kwa muda wa miaka 2000, Yesu asingesema tena tena again itahubiriwa gospel of kingdom in this world kama witness kwa mataifa yote kwamba ulimwengu sasa unafika mwisho. Kwa hivyo Jesus Christ came here in this world for the purpose of establishing physical kingdom of the world. Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie awe na uzima wa milele. Utaupata uzima wa milele kama utaishi ndani ya ufalme wa Mungu physically, not spiritually. Kwa hivyo toba ilikuwa inamleta mtu kupata spiritual kingdom. Kwa hiyo ukishapata spiritual kingdom, unahamishwa kutoka katika nguvu za giza, unajazwa Roho Mtakatifu. Bana wewe, kitu gani kitakusumbua? Mapepo gani atakutesa wewe? Umaskini gani? Udhalili gani? Maradhi gani? Wakati umeshajazwa Roho Mtakatifu wewe? Ni kuwasaidia watu ambao wana matatizo. Kwa hiyo Jesus Christ baada ya hapo sasa ni to establish physical kingdom. Ndio maana kina Paul walichinjwa, kwa sababu baada ya kupata wokovu, baada ya kutubia, wakaanza kazi ya kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa hiyo ni politics. Ndio maana walichinjwa na Nero. Nero kwa nini alimchinja Paul? Unajua Paul alikuwa hanged, eh? Kama Saddam Hussein walivyomfanya. Alichinjwa. Petro yeye alichinjwa kichwa chini, miguu juu. Sababu gani? Walihubiri physical kingdom of the world. Ndio maana watawala waliwasumbua. Lakini wewe hujawahi kuhubiri, mtumishi wa Mungu. Hakuna mtumishi wa Mungu Tanzania nimeshamsikiliza anahubiri physical kingdom hapa duniani. Hapa Tanzania hayupo. Mimi nitakuwa wa kwanza. Huu ndio ukweli mpendwa. Uguse siasa usichanganye dini na nini na siasa. Ndivyo tunavyoambiwa sisi, lakini sio kwenye maandiko. Maandiko yalikuwa kwamba Jesus Christ came here. Na ukisoma kitabu cha Wafalme chote, ukisoma habari za Eliya, ni kudili na makings. Hakuna mfalme, hakuna nabii aliyekuja hapa duniani akudili na watawala. Ukisoma Soma Agano la Kale lote ni habari za ufalme tu, ufalme, ufalme, kings, kings, kings. Kwa hiyo Jesus came to establish physical kingdom in this world. Kwa hivyo mpendwa, tunamuona Jesus mwenyewe anasema kwamba alikuja kwa sababu moja tu, to establish anasema imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Yesu alitumwa na Mungu kuleta habari za ufalme wa Mungu. Yesu Kristo baada ya kufa akazikwa na akafufuka. Aliwatokea wanafunzi wake mfululizo kwa muda wa siku 40. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 3 unasema, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Yaani hata alipofufuka alianza kuendelea kuwafundisha siku 40, anawaambia habari za ufalme wa Mungu. Sio habari za toba, habari za ufalme wa Mungu. Yaani wasingempeleka kwa Pilato kama asingezungumza habari za ufalme wa Mungu. Wasingemsumbua Wayahudi wakina Kayafa na Mafarisayo na waandishi kwamba asingezungumza habari za ufalme wa Mungu. Alipata matatizo yote kwa sababu alikuwa anazungumza politics. Wakijua kabisa kwamba tunasubiri utawala wa Daudi urudi, tunamsubiri Lion of Judah, tunamsubiri mwana wa Daudi tuje kutawala tena hapa Israeli. Sasa naye alikuja kwa sababu hiyo, lakini akaja na new technology. Kwanza tubuni, kwanza tuingize spiritual kingdom, ndipo tutakuja kupata power ya kupata physical kingdom. Walishindwa kupata spiritual kingdom kwa kumkataa yeye ndiyo Kristo. Ndio maana hata physical kingdom haikuja, tutakuja kueleza baadaye. Sasa tena habari njema za physical kingdom zitahubiriwa duniani. Huu ni wakati wa kuhubiri physical kingdom duniani. Ndio maana Eliya wa kwanza ambaye ni Yohana Mbatizaji alichinjwa na wafalme. Ni kudiri na wafalme. Habari za ufalme wa Mungu ni kudiri na wafalme na maraisi na wabunge na mawaziri. Tuambie ukweli. Lazima tuambie serikali ukweli, uchafu Mungu hataki. Lazima tudiri na viongozi na wasiasa kwamba Mungu kwa wakati huu katika nchi ya Tanzania anataka nini? If you are preaching gospel of kingdom, this is the way. Sio mnajificha ficha makanisani huko. Kuna uchafu mwingi hapa. Nchi nzima inasimama kwa sababu ya mtu anayepromote mambo ya kishetani Tanzania hapa. Clouds Media ni chombo kichafu sana. Tuma nyingi za uchafu mpaka wa mambo ya jinsia moja, ya wanaume kwa wanaume yako Clouds pale yanazungumzwa na vyombo vya habari na huko kwenye social media tunasikia. Kwa nini watu tusiwaambie watawala hawa kwamba Yohana Mbatizaji alikataa tu mtawala kufanya dhambi? Kama tusipodili na watawala, hatuhubiri injili ya ufalme wa Mungu. Injili ya ufalme wa Mungu ni kudili politics, ni kudili na watawala. Eliya Mtishbi alidili na Ahabu. Yohana Mbatizaji alikuwa na spirit of Elijah, alidili na nani? Alidili na Herode. Na alidili, alifungwa kwa sababu ya kukataa dhambi aliyokuwa anataka kufanya mtawala. Leo watu wanafanya uchafu, hata viongozi wa serikali wanafanya uchafu. Viongozi wa dini ndio tunaenda kuwaombea, hasa serikali ya awamu ya 4. Lazima waambiwe serikali ya awamu ya 4 yote, hata mimi nilikuwa serikalini, mtubie, mlileta sana uchafu mwingi hapa Tanzania. Tunapata shida sana saizi kwa sababu uchafu mwingi kutokea Marekani umeingia Tanzania hapa kwa sababu ya serikali ya awamu ya 4. Haikumjua Mungu kabisa. Sasa hii ndio kazi ya Spirit of Elijah, ya kuambia watu ukweli wa uchafu ambao Mungu hautaki. Na ndio maana aliua manabii wa Baali 400. Na Eliya wa nyakati za mwisho amepewa mamlaka makubwa sana na Mungu. Hebu tusome tuangalie. Kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 6 unasema, Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Sasa kama mlikuwa mnayasoma kwenye vitabu, yatatokea nyakati za mwisho. Mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kuzuia mvua. Mtumishi wa Mungu ana uwezo wa kuleta pigo lolote kwa watu kama hawasikilizi. Sasa hizi sio kuhubiri tu na kuamuru maadhabu yashuke Tanzania. Spirit of Elijah ina uwezo wa kufunga mvua Tanzania isirudi mpaka Disemba. Spirit of Elijah ina uwezo wa kuamuru mapigo. Yaani hapa watu mazao yote yakakauka. Kaamuru moto ukachoma maghala yote ya vyakula. Madaraja tukaamuru mvua ikanyesha siku 7 mfululizo kali. Madaraja yote yakakatika kwa sababu watu hawataki kumsikiliza Mwenyezi Mungu. It is possible, nyakati za mwisho imeruhusiwa hiyo ya mtu ambaye ana spirit of Elijah. Mungu ameweka ulinzi ndani ya mtu ambaye ana spirit of Elijah. Kwa hiyo Jesus Christ, kwa sababu the first coming alikuja kama Lamb of God, ndio maana akufanya mambo makubwa sana kwenye utawala. Aliintroduce tu kwamba jamani, ufalme wa Mungu umekaribia. Anakuja second time as a Lion of Judah, Simba wa Yuda. Anakuja kama Daudi, anakuja kupambana na akina Goliati wa leo duniani, awaangamize wote. Sasa kama mtu unataka kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, uwe vizuri. Huku hamna hela, huku hamna kujipendekeza pendekeza kwenye injili ya ufalme wa Mungu. Huku ni shida, huku ni watu walioitwa na Mungu kweli ndio wanaweza hii injili ya ufalme wa Mungu, sababu inafichua vitu vingi sana. Mfalme mpendwa, utafichua vitu vingi sana ambavyo watu wa Mungu wameongopewa. Sasa lazima uwe vizuri na uwe na ulinzi wa Mungu mkubwa ili kufanya hii kazi. We nchi nzima imekaa ina celebrate, nchi nzima iko pale Karimjee kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa ana promote ushetani hapa Tanzania. Nchi nzima msafara kutoka huku, ina maana hii nchi ni ya shetani. Tunashangilia mtu ambaye ameharibu nchi. Tunashangilia mtu ambaye ameleta laana katika nchi ya Tanzania hii. Leo watoto watembea uchi, watoto wameacha shule sababu ya Bongo Flava. Watoto wameacha shule kwa sababu ya Bongo Movie. Vijana wameharibika leo, watoto hawana adabu hata kidogo. Halafu tunazuia hata magari kwa sababu ya mtu kama huyu. Waulizeni Kongo leo wako wapi? Walioruhusu uchafu kama huu leo wako wapi? Sasa lazima tuseme kweli, ni wakati wa kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, to deal with kings and the politicians of this world. Wapendwa, ili Yesu Kristo kama nilivyoeleza, ndio ilikuwa mission yake, kuhubiri ufalme wa Mungu, na alikuja kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa Mungu ambao ulikuwa umeshapotea duniani. Nitakuja kueleza. Sasa ili kufanikiwa kuupata ufalme wa Mungu, lazima mtu yoyote ambaye ana malengo yoyote ya kutimiza, lazima siku zote maombi yawe mengi. Ikabidi Yesu awafundishe wanafunzi wake na yeye mwenyewe namna ya kuomba. Unapotaka kusimama mbele ya Mungu, uombe nini? Yaani wewe ukishaokoka ukamkiri Bwana Yesu Kristo, nini unachotakiwa uombe au uombeje? Yesu akatoa maelekezo. Soma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9. Basi na nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ndivyo tunavyotakiwa kuomba sisi. Tunachotakiwa kuomba kwanza ni kujua kwamba Baba yetu yuko mbinguni na kulitukuza jina lake. Alafu tunachoomba, ufalme wako uje. Ushoga uishe hapa Tanzania. Ufalme wa Mungu ukija, Clouds Media itafungwa. Ufalme wa Mungu ukija, sports betting zitafungwa hapa Tanzania. Ufalme wa Mungu hapa duniani ikiwa kama huko mbinguni, mashoga wote tutawajua na watafukuzwa kwenye makazi yao. Kwa Yesu akiomba, kwa sababu ushenzi mkubwa ulikuwepo pale Israeli, ukahaba ulikuwa umejaa Israeli. Pale Samaria watu walikuwa wameshachonga mpaka masanamu, wanaabudu masanamu Samaria.
Yesu anawaambia wanafunzi, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Hatutaki hapa mbinguni kuna makahaba, mbinguni kuna nini? Sports betting, kuna kamari, kuna sport pesa. Sasa watu wa Mungu wote tunaohubiri injili ya ufalme wa Mungu, tunaomba, Mungu anatusikia. Na wewe mtu wa Mungu, omba hivi navyoomba hivi. Sema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ushetani Tanzania uondoke, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Angamiza wakina Goliati. Ufalme wa Mungu ulikuja kwa Daudi. Hakuna Daudi alikuwa mtoto mdogo, alimwangamiza Goliati.
2018.
Sisi tuingie kwenye matatizo ya laana za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watu wetu wana fedha hizi za Freemasons. What is money? Hatutakubali wapendwa. Huu ni wakati wa kuomba ufalme wa Mungu uje. Ndivyo Yesu alivyotuambia. Huu tena habari njema za ufalme wa Mungu utahubiriwa hapa duniani, na huu ni wakati, na sala yetu ndio hii: ufalme wa Mungu uje hapa duniani, duniani iwe kama mbinguni. Hatutaki uchafu Tanzania. Lakini pia Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake wakafundishe ufalme wa Mungu. Ukisoma katika ile Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 5, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa usiende. Kwa hivyo hata Jesus Christ alianzia kwenye specific area kwa Wayahudi ambao walikuwa wanafahamu kwamba iko siku Masia atakuja. Anawatuma wanafunzi wake, anawaambia njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria. Kule hawamjui Mungu, alikuwa anaabudu masanamu wa Samaria kule. Akamwambia kule msiingie, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Dili na nyumba ya Israeli peke yake. Na katika kunena kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani nyinyi msiende kufanya chochote, kawaambieni kwamba jamani, ufalme wa Mungu umekaribia. Wakati huo yuko Galilaya anasubiri kukaa kwenye punda afanyiwe kama manabii walivyosema, akae juu ya punda, watandike mani, aingie Jerusalem, kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa unatokea Jerusalem. Wakati haya yote anayafanya yuko Galilaya, anawaambia zungukeni wanafunzi wangu, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Jerusalem mji nzima msikie kwamba sasa ufalme wa Mungu unarudi duniani kama mbinguni. King of Kings ameingia, mliokuwa mnamsubiri. Akawaelekeza, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Mmepata bure, toeni bure. Sasa haya mambo ya kuponya wagonjwa sio issue, sio vitu vya muhimu. Yani ni katika kuhamasisha ile kazi yenyewe unayotakiwa kufanya. Sasa leo yani imeonekana utumishi wa Mungu ni kufanya deliverance za kuponya wagonjwa. South Africa kuna mtu mmoja anafanya uhuni wa kufufua mtu ambaye yuko hai. Miujiza mingi saizi hapa ni ya kutengeneza tu. Watu wanatengeneza mambo ya kipumbavu, wanawadanganya watu ili wawaibie tu. Hivi nyinyi watu wa Mungu hamna hata akili, hata macho hayaoni kwamba huu ni upumbavu tunaofanyiwa saizi makanisani na misikitini? Yaani tumefungwa macho kiasi hiki. Leo Yesu Kristo anawaelekeza wanafunzi wake, mmepata bure, toeni bure. Leo injili ni fedha. Kumuona tu mtumishi wa Mungu, kumuona, kuongea naye 500,000. Hawa ni watumishi wa Mungu hao au ni mashetani tu hao? Umepata bure na we toa bure. Injili ni bure wapendwa. Lakini leo injili ndio inayowalea watu mabilionea kwa sababu ya injili. Acheni mambo yenu bwana, acheni mambo yenu. Hizi ni zama za Elia.
Hizi ni zama za Eliya, na ndio maana siku mpinga Kristo akimwangamiza Eliya watu watapumua. Soma katika kitabu cha Ufunuo. Yaani watu watashukuru watakaposikia mzoga wa Eliya wa mashahidi wawili mahala walipo, watu watashukuru Mungu. Sasa hizi kaeni vizuri nyie mafrimason mnaoibia watu makanisani na misikitini, kaeni vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wanaelekezwa na Jesus Christ kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, ndicho mkaseme, lakini toweni mapepo. Nyie si mmeshapata spiritual kingdom? Si mna uwezo, mmeshazishinda nguvu, mmeshaokoka nyinyi, mmeshatubu, mmeshajazwa Roho Mtakatifu. Toweni vipepo pepo hivi, sio issue, lakini ujumbe ni upi? Ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa leo watu, yani mtu akitoa pepo, wengine wanafufua watu kwa uongo, ndiye anaona yeye ndio mtumishi wa Mungu. Kazi unafanya sawa, lakini vitu vidogo hivyo sio vya kujisifia. Shughuli iko kwenye ufalme wa Mungu, ndio watumishi wa Mungu walipo. Na ndio maana Yesu aliletwa. Anasema katika Injili ya Luka 4:43, kwa sababu ya ufalme wa Mungu ndio maana Mungu alinileta hapa duniani. Sasa wapendwa, swali la msingi sana la kujiuliza ni lipi? Kwa nini iliwapasa kutubu? Kwa nini Yesu Kristo aliwaambia wale wana wa Israeli, kondoo waliopotea wana wa Israeli, kwamba tubuni? Kwa nini wasingepata ufalme wa Mungu direct? Kulikuwa na haja gani ya wao kutubia? Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa nini wasingepata tu ufalme wa Mungu bila kipengele cha toba? Na toba ya kwao kwa wakati huo ilikuwa sio kubatizwa kwa maji kama nani? Kama Yohana Mbatizaji. Ilikuwa ni kumkiri Yesu Kristo kwamba ndio Bwana na Mwokozi, ndio Masihi. Sababu kubwa ya wao kuwataka wafanye toba ilikuwa ni kwamba kwa zaidi ya miaka 800 walikuwa Waisraeli, Wayahudi wamepoteza urithi wa baba yao anayeitwa Ibrahimu. Iko ahadi ya wana wa Ibrahimu hapa duniani, ni ahadi ya milele. Kwa hiyo wewe ukisema mimi ni mwana wa Ibrahimu, wewe una ahadi ambayo aliahidiwa Ibrahimu na watoto wake. Leo makanisani watu hawajui kwamba wao ni wana wa Ibrahimu. Na kama wewe ni mwana wa Ibrahimu hapa duniani, una ahadi ya urithi. Unachorithi nini? Ulichorithishwa wewe na baba yako unacho. Kwa hivyo hawa walikuwa wanatakiwa kutubia kwa sababu wamepoteza urithi wa baba yao Ibrahimu ambao waliachiwa na Daudi, kama tutakavyokuja kueleza. Paulo anasema katika kitabu, katika ule waraka kwa Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7. Paulo anasema sura ya 3 mstari wa 7 katika kitabu kile cha Wagalatia 3 mstari wa 7 unasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Paulo anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Paulo anasema maneno haya, Yesu alishaondoka siku nyingi. Yeye amepewa kazi ya kuhubiri kwa mataifa. Wa mataifa ni watu ambao sio Waisraeli, hawatokani na makabila 12 ya wana wa Israeli. Hawa wanaitwa watu wa mataifa, Apostle of the Gentiles, kwa Kiingereza wanaitwa Gentiles. Sisi sote ni watu wa mataifa. Sasa je, watu wa mataifa nao ni wana wa Ibrahimu? Paulo anasema fahamuni basi ya kuwa wale wenye imani. Kwa hiyo ukisha kuwa na imani, automatic wewe ni mwana wa Ibrahimu.